Leo nimetaka tuconnect kidogo kuhusiana na haya mambo. Unajua leo ni hip hop na tumesema tunazungumza hip hop, hip hop mwanzo mwisho.
Okay. For sure. Hip hop mwanzo mwisho. Yeah man.
Hiyo ndio ukisikia mwanzo mwisho.
Mwisho. Mwanzo mwenga.
Mwanzo mwenga. Kwa hiyo utaelewa.
Yeah man.
Kuna namna ambavyo hata Bosho ametoka hapa kutuambia ana mixtape na nini, na album na nini, na tumeshaona watu wengi wakuwa wakifanya albums na nini, na album tunasikia tu imefanya vizuri.
Yeah.
Hii haijafanya vizuri. Ukiuliza imefanya vizuri kivipi? Bana, ime debut sijui streams sijui milioni ngapi, sijui imeuza platinum sijui ngapi, unani umefanya sijui nini.
Yeah.
Hivi vitu tunavitamka kwa maneno mdomoni, na ni maneno ambayo yamekuwa yanatamkika na watu wanayasikia mara kwa mara.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Watoto hawajui ikiwa imeuza hizo streams sijui nini ndio nini, yani ndio nini, yani ndio nini, ndio nini.
Ndio nini? Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah, nimependa hiyo ndio nini, ndio nini.
Imepiga platinum sijui mara 800,000 ndio nini?
Yeah. Ndio nini, yeah man.
Unanielewa?
Yeah man.
So kidogo tukifahamishana hapo, kwa sababu naamini pia kuna album ya Pusha T ambayo imefanya vizuri sana sasa hivi.
Yeah. Kinoma noma. Let God sort them out.
Let God set them, sort them out.
Sort them out. Yeah. Acha mwachie Mungu tu watadili nao.
Acha Mungu
Yeah.
atawasort,
Yaani hivyo.
atawatenga mbali na wewe, atawaondoa.
Watu usifanye kazi. Yaani hiyo kazi achana nao, mwachie Mungu.
Kocha msingi usifute namba. Usifute namba yake.
Usifute namba yake. Yaani namba yake kwa nayo. Kuna siku itaita mwenyewe. Si Mungu atakuwa shamsoti.
Hata kuna shida wakati unasubiria Mungu awaoneshe kwa sababu mara ghafla huyo jamaa anakufa, haoni mafanikio yake.
Awasoti. Mungu hawezi kuruhusu hilo. Lazima atamsoti, afu ndo mengine aendelee. Yeah.
Okay, album inafanya vizuri na tutarudi kule kule. Tukikwambia kwa nini inafanya vizuri utatuambia yale yale.
Imefanya unyama.
Kwa mfano tukwambie unanielewa sijui.
Yeah. Units zake kwa wiki imekuwa unyama. Yeah.
Yaani utatuambia iko iko. Sasa tuwafahamishe watu kidogo ili tuweze kukaa sawa, ili mtu atake ambiwa bana ina units hizi, imepiga platinum hivi, imepiga streams hizi.
Yeah man. Yeah.
Elewa. Aha. Kumbe ni hapa.
Nice. Kabla kuanza kuelekeza hao hizo units, sijui streams, sijui equivalent ni nini, nataka nirudi kwenye mfano wako hapo uliosema, mfano wa album ambayo imetoka kwa Pusha T. By the way, imetoka kwa Pusha T na kaka yake Milos ambaye ni crew, ili ni kundi kwa pamoja wanajiita Clipse.
Oh yeah.
Umenielewa?
Pusha T pia aliwahi kuwa rais wa Good Music ya Kanye West, si ndio?
Of course, of course, of course.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini sasa hivi ashajitoa.
Muda mrefu.
Umenielewa? Yeah man. Na hiyo album ambayo imetoka nilivyosema inaitwa Let God Sort Them Out.
Sort them out.
Exactly. Ni album ambayo na yenyewe imefanya vizuri sana na hadi sasa hivi ninavyoongea imedebut hadi nafasi ya 4 kwenye Billboard 200 albums. Sijui umenielewa, kwa wiki yake ya kwanza.
Oh yeah.
Kwa nini?
Kwenye Billboard ambapo ndo Burna Boy yuko namba 200.
200 albums. Nafasi ya 200. Ndio maana nasema album ya No Sign of Weakness imeenda. Kwa sababu tunaongea vitu kama hivi sasa hivi.
Okay. Oh yeah. I got you.
Umenielewa sio? Exactly. So imefanya vipi au imekuwaje hadi imefika nafasi ya 4 kwenye chart? Ni kwamba album ya Clipse au vipi iliingia kwa kishindo kwa sababu ilikuwa imefanya sales, imeuza units nyingi ndani ya wiki yake ya kwanza.
Oh yeah.
Iliuza kama pure streaming na equivalent 112,671. Sio, umenielewa? Kitu ambacho kimeifanya album kudebut kwenye hiyo chart ya Billboard 200 hadi nafasi ya 4 ni kitu noma sana, sio, umenielewa? Na nikikumbuka juzi kati hapa Lil Wayne aliachia album The Carter 6 pia na yenyewe ilidebut kwa sababu ya units ambayo iliuza kwa first week ilikuwa ni units 108,000. Kwa hiyo unaona kabisa hapa our Eclipse, wakina nani wanaitwa Clipse, umenielewa? Wakina Pusha T wamempiku kidogo Lil Wayne.
Okay, na Pusha T.
Lil Wayne ameuza first week 108,000, wenyewe wameuza first week 112,000, sio, umenielewa? Sasa inakuwaje hizo equivalent? Wameuzaje? Nini hicho? Mauzo hayo yanapatikana vipi hadi tunajua hao wameingia nafasi ya ngapi au wana streams hizo sijui units 100,000 na ngapi na nini?
Oh yeah.
Kuna kitu inaitwa pure sales, kuna streaming, kuna equivalents. Umenielewa? Nikisema pure sales, haya ni mauzo ya moja kwa moja sasa ambayo album au audio track, wewe traveler mwenye wimbo, kama anachokifanya Bosho, amesema yeye anauza, unampa hela, anakuzia, that's pure sale.
For sure. Moja kwa moja. Kama Songa alivyokuwa anauza ile hakuna matata.
Exactly. Hiyo ni pure sale ambayo mtu ananunua CD au soft copy au ananunua kanda ile album au anaweza kaenda hata Apple Music, lakini yeye asistream, akadownload kabisa akalipia ile dola 9.99 sijui.
Yeah. Analipia hapo hapo kwako.
Hapo anakuwa amefanya pure selling huyo msanii. Sio, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo zile tunasema streams kapata units 200,000 labda au kauza sijui pure sales na equivalents 800,000 ndani ya wiki yake ya kwanza. Maana yake hapo ndani tutaangalia watu walionunua kama kudownload, walionunua sijui CD, walionunua kupitia namna yoyote lakini wakatoa pesa.
Kama alisend na nini.
Umenielewa sijui? Hiyo ni pure sale. Kitu cha kwanza.
Sawa.
Sijui Umenielewa?
Haya, Mbili.
Namba mbili, kuna kitu inaitwa streaming au equivalent. Streaming au equivalent.
Evelyn.
Umenielewa? Hii ni pale ambapo streams za nyimbo zinakuwa zinahesabiwa kama mauzo ya album au mauzo ya wimbo. Kiaje? Mfano, tuna streams 15,000. Umenielewa? Nasema bwana Pusha T kapata streams 15,000 kwenye wimbo kutoka kwenye platform ya Spotify labda na Apple Music na nini.
15,000. Album yake.
Zile streams 15,000 zile kwenye Spotify, Apple Music, sijui iTunes, sijui Pandora, sijui Tidal, sijui na nini na nini, zinakuja kuleta streams na equivalent. Umenielewa sijui?
Okay.
Hizo ni mchanganuo mdogo mdogo. Sasa track equivalent yenyewe au album equivalent kama equivalent ni kwamba hii ni pale ambapo mtu hanunui album nzima, equivalent yenyewe. Unaweza toa album 10, ngoma 12 kwenye album, ila mimi nimependa ngoma namba 4.
2.
Umenielewa? Kwa ile tu, kwa ile ngoma namba 4 au 2, mimi ni
Au ngoma namba 2. Break the Chains nimependa check.
exact. Nikienda nikinunua ile ngoma moja tu kwenye album nzima, nikidownload ile pure sale moja tu, hiyo ni equivalent.
Okay. Kwamba bana mimi sijataka ngoma zote ziko kwenye album, hapana.
Tunaihesabia album nzima.
Nataka kaka goma haka niondoke nako.
Mimi nimependa ngoma hii hapa ndani ya album yenye ngoma 20 nimependa ngoma moja. Kwa hiyo sasa ukichukua hiyo equivalent ambayo mtu anaweza kadownload ngoma moja au mbili, ukichukua ile pure sale, ukichukua streams ambazo mtu anaweza ka stream bila kudownload, kwa pamoja sasa ndio wao wanazijumlisha, wanapima umaarufu wa album namna ilivyopokelewa.
Sawa.
Kwa hiyo hizo units, streams, equivalent zikiwa nyingi ndio utajikuta umedebut kwenye namba ya juu, zikiwa chache utajikuta umedebut kwenye namba fulani ya chini.
Oh yeah.
Zisipotosha ile namba equivalent na stream ambayo wenyewe wamejipangia, maana yake haitoingia kabisa kwenye nini, kwenye hiyo chart, maana yake albamu yako inakuwa na mapokezi machache au madogo kwa wiki yake ya kwanza. Kwa hiyo kitaalam hayo mambo yanakuwa hivyo. Kwa hiyo ukisikia bwana album yake imedebut hadi namba 1, maana yake imekuwa na equivalent pure sale na streaming nyingi. Ndio akina Drake wanapiga ma equivalent na pure sale laki ngapi?
Oh yeah. So wao wanazichukua kwa pamoja, wanazijumlisha kwa pamoja.
Exactly.
Okay, inawezekana wao wamejiwekea kwenye standard kwamba huyu ili album hii iingie hapa inawezekana ni laki au 200,000.
Iwe ni laki kwenda mbele.
Kwa wewe watu watakavyo stream, watu watakavyo download, au utakavyouza kwa pure sale, wewe jumlisha zote, zikikamilika 200,000 unaingia kwenye chati yetu.
Umenielewa sijui? Yeah. Umenielewa sijui? Sasa na kwenye game unaambiwa kwa muda mrefu sana hii karne ya mwisho hii ni ngumu album kuweza kupata hizo vyote pure sales na nini milioni 1 ndani ya wiki yake ya kwanza.
That's we good. Ni ngumu.
Sijui umenielewa, kwa sababu game imebadilika kidogo, wamekuja vichwa vipya, watu wana idea nyingi, wanafanya unyama, inakufanya hadi inakuwa ni ngumu kuweza kuconcentrate na msanii mmoja.
Yeah. Watu wanachia madude kila siku.
Kwa badala ya kudili na huyu unamsikiza huyu kidogo, unamsikiza huyu kidogo, unamsikiza yule, kwa imekuwa ni ngumu kupatikana vitu kama hivyo, japo kuna watu wanafanya hizo mambo.
Eh bana, tunashukuru sana bana.
Yeah man.
Thanks sana Tony. Nafikiri na wewe ambao umekaa mtaani, umekaa nyumbani, unatazama live kwenye YouTube umenielewa. Ila sema nimeipenda message moja, jamaa moja aitwa Chande Gea anasema hiyo buku aliyotoa Traveler kwa ajili ya kumsupport Mwamba, naomba nitumie mimi hata nyimbo 4 tu bosho.
Yeah. Ni bukuteni, sio buku jamani.
Ni buku tena.
Mbona mnadogosha? Uwekezaji.
Buku tena uwekezaji. Eh bana, tulikuwepo, inshallah tukutana kesho kwenye Throwback Thursday. Itakuwa ni mzuka sana Traveler Bank 16 namba na DJ D Omi. Kwa leo tuseme bye bye.
Kwa leo.
Kwa leo.
Okay.
Kwa leo.
Yeah.
Bye.
Bye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.